Siku utapata succès, réussite au unakuwa mtu mkubwa mu vie, be batakuchukiaka huko kugomanisha uzaneni, watu watatoka mbali bale biko pembeni yako, be banakuyua njo benye banakupiganishaka. Na problème inakuwa nini? Succès na changement inaletaka kitu ya kuona ke unatoka mwa ile confort, unatokaka mwa ile situation juu changement na succès inapiganisha uvivu na échec. Benzako mulikuwa mu niveau moya hivi, mais wewe so unapata au unapanda, ile réussite yako na hii échec habiwezi ambatana. Una comprendre? Na ko façon bashazoea yenye wewe unakuwaka, kuko façon ya mazarao batakuwa tunakamata, hata ukiwa uko sérieux ayo, hata ukiwa uko na plan gani, hata ukiwa njo chef fulani fasi fulani, ko kutokutana mwa mazarao moyo wenye abakuheshimie biko nakuona mwa sasa kuna fatu mablague. C'est pourquoi haikuwa kwa ubaya sana unaona mtu mwingine vie na changer na changer batu. Alors kitu ndezi lomba kushibe tuko pembeni, kwa naangalia mtu mwenzako, kama mwenzako unakutana mtu akujidévelopper, enda naye mwele niveau juu kama yeye ana avancer sana na kuacha vraiment na ile relation yote achana juu hakuna mnaweza shauriana tena sana, hakuna kwa mnaweza bebana tena sana, utakutana mko tu mu problème na vie yenyu itakuwa tu en danger mwele relation yenyu juu amwambatane tena. Ndio maana uko unajikaza kuwa naangalia entourage yako, kuwa naangalia comment, quand est-ce qu'il faut quitter, nani il faut kuéliminer, nani mwana stahili kubakia na wewe saa yenye vitu bishakuwa bien, parce que hivi inalomba vile réussite ikienda, jalousie pia inakuyaka na consort. Mais angalia ni banani yuko pale mbele, usikala pembeni na watu bangana kuzarau, watu baheshimie effort zonye ulitia anje, batu bebiko nakuona saksi ah huyu tu bale baona saksi wewe unakoma haukoma lake, wanakuona tu saksi ule petit tu depuis mbele. Non, il faut kukuwa natosha wale watu wa vile juu watakuwa nakuletea mavitu iko négatif itena nazunguluka masikio yako na nasikia sakisi ah mbona iko sasa tu hakuna vya maana nishafanya oro shafanya effort ya nguvu sana, ni bebeko tu pembeni yako ndio watu wabaya ba reconnaître ile uko unafanya. Donc jikaze upime, angalia comment juu ya kutojiletea mashida ya kuéviter tout ça. Angalia entourage yako na kukuwa na yo soko na avance, una avance na banani na itakusaidia namna gani. Le 10 avril tuko na conférence Goma, ndakuwa pale mimi naanime conférence yangu ya kwanza, mkeni soutenir, uza billet $10, tuma kwa hii numero iko napita hapa Airtel Money, na ni numero yangu ya telefone iko na WhatsApp, nitumie message kwa WhatsApp na capture d'écran 436. Ah, na nasikia bien, nasikia bien kusema ile jina ya 436 et puis donc tumia billet yako, habiko vya kwenda mbali, vyote viko électronique. Bukavu le 17 avril, tuma $10 yako na nitumie capture d'écran, donc tumia billet tuyaze ile collège Alfajiri Goma, tuyaze Cap Kivu. Tukutane tena la prochaine kwa ingine video itafata. Peace.